Leo tunajifunza dawa ya kumfanya mwanaume akupende na hatimaye aweze kukuoa. Zingatia tu kwamba unapofanya dawa hii, hakikisha ambaye unamfanyia asije akawa ni mume wa mtu. Isije katokea ukamfanyia mume wa mtu akatelekeza familia yake huko, itakuwa si jambo jema. Kwa hiyo hakikisha sana unazingatia hilo. Katika dawa hii mahitaji yanayohitajika ni pamoja na chumvi ya dukani kijiko kimoja, karatasi nyeupe isiyokuwa na mistari, maji lita 1. Sasa namna ya kufanya. Utakuwa na karatasi yako nyeupe. Katika karatasi yako nyeupe andika jina la mtu unayetaka akuoe, mtu ambaye una mahusiano naye lakini unaona hayaendi kokote, mpo tu mnaenda, miaka inazidi kwenda, lakini unatamani akuoe. Sasa andika jina lake. Labda kwa mfano mtu huyo anaitwa Maige Juma. Kwa hiyo unaandika tu kwenye karatasi, Maige Juma nioe, tuishi pamoja. Unaandika namna hiyo. Ukishamaliza kuandika, unachukua kijiko kimoja cha chumvi unaweka katika hiyo karatasi. Kijiko kimoja cha chumvi unaweka katika karatasi. Halafu sasa ile karatasi unaikunja kama unakunja sigara. Ule msokoto ile chumvi ile kwenye karatasi unakunja kama vile unakunja sigara, unakunja, unakunja, unakunja katika namna inayoonekana. Halafu kisha kunja, unazuia upande huu unaziba na upande huu ili isije kamwagika. Halafu unaidumbukiza ndani ya yale maji lita 1. Ndani ya ile lita 1 ya maji unadumbukiza, unaweka. Sasa unachukua sasa unaenda kuweka sehemu ambayo watu hawawezi kufika kwa urahisi. Inaweza ikawa chini ya uvungu wa kitanda, sehemu yoyote ambayo watu hawawezi kufika kwa urahisi. Unaiacha kwa muda wa siku 7. Baada ya siku 7 unachukua, unamwaga, unasafisha chombo chako. Basi kazi inakuwa imeisha na mambo yako yatakuendea vizuri. Majibu utayaona mapema sana. Majibu utayaona mapema sana. Kikubwa tu utakapofanya dawa hii, jitahidi sana uwe mwaminifu sana kwa mtu wako. Jitahidi uwe mwema sana, jitahidi badilika kabisa kitabia, uwe mtu mwenye tabia nzuri, usiwe tena mtu wa ugomvi, usianzishe ugomvi. Yaani kuwa mtu ambaye kweli akiona anasema hapa kweli nimepata mtu. Mpende kabisa, ishi vizuri naye. Nadhani majibu utayaona ndani ya muda mfupi. Kwa yeyote ambaye anahitaji msaada zaidi, ana changamoto yoyote ile, unaweza tu kuwasiliana nami. Nimeweka namna ya mawasiliano, nimeweka katika komenti ya kwanza hapo. Asanteni.